Nyimbo za zile za zamani, zile zilitungwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu hizo nyimbo ziko na kuna maneno yake inanenea undani wa mioyo yetu. Bwana asifiwe, haleluya. Na ndizo unaona hata every tribe has got those hymns. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa Kikuyu tunaziita nyimbo za kiroho, kwa lugha za kiroho mnaziitaje na lugha yenu? Zetu mwami. Nyimbo zenu, nyimbo zitu mwami. Oh, amen, amen. Haleluya. Penina, zenu mnahitaji? Amen. Yao ni refu. Haleluya. Unaona zilikuwa zimetungwa na Roho. Bwana asifiwe. Na inajua leo hata Mama Mabege atatuimbia rwimbo rwa kiroho. Haleluya. Uhariririe rwimbo. Hiyo ya kiroho lazima leo tuzame katika jina la Yesu. Na kila mtu, kuna watu nitaita specifically. Ningeita kila mtu, lakini kila mtu atasimama na wimbo wake ili tujue kama wewe ni wa kiroho. Haleluya. Anza kutafuta sasa katika jina la Yesu, kwa sababu kuna zile nyimbo zilituzaa. Haleluya, zilituzaa kwa wokovu, and that is why tunaita siku ya leo Hymn Sunday. Kwa hivyo hata wale tunasema niko na wimbo nataka kuimba, utuimbie wimbo ya kiroho. Haleluya, tunataka tutembee in that spirit. Hata mioyo yetu tunaanza kusikia kwamba unazama. Unaona hizi nyimbo tukiimba, unasikia mnaanza kutafakari mambo ya Mungu, si ndio? Haina sarakasi, haina drama. So karibuni tena katika jina la Yesu. Na kwa wale ambao ni wageni, kwa majina naitwa Consolata Macharia, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Haleluya. Nataka tuombe asubuhi ya leo. Kwa hivyo nataka tusome neno ambalo litatuongoza kwa maombi siku ya leo. Nataka tusome Philippians, kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 13 mpaka 14. Hiyo ndio itatuongoza kuomba asubuhi ya leo. Tunajua katika nchi yetu siku hii kuna huzuni kubwa kwa sababu ya mmoja ambaye amekuwa kiongozi for many years in this nation na aliaga dunia na anazikwa leo. Haleluya. Bwana asifiwe. And I was saying, putting politics aside, that family is going through a lot of pain. Haleluya. Kwa hivyo kila mmoja wako kwenye maombi yetu hata siku ya leo ya kwamba Ida and the family watapata amani ya Bwana. Haleluya. Juu sio rahisi. Haleluya. Sio rahisi, but it shall be well with them. So as I was meditating about life, nilikuwa natafakari kuhusu maisha na nikaona ya kwamba ni vizuri kila mtu mmoja wetu katika maisha ile tunaishi tukimbie hii mbio ya wokovu tukiangalia ile taji tumewekewa. Haleluya! Ili wakati ukifika utamalizia safari yako kwa utukufu wa Bwana na Yesu atakwambia, "Karibu mwanangu." Haleluya! The word of God it's reminding us kila siku. Unaona kama wale watu wanakimbia, si tunaonanga wamechorewa tracks, akiendelea kukimbia anaenda tu akifanya nini? Akikula hiyo line, akipita kule kote anapita. Bwana asifiwe. Haangalii nyuma, harudi nyuma, kwa sababu macho yake inaangalia ile kamba inawekwa pale mbele, ili ashinde hiyo mbio na apewe taji. Nasi katika jina la Yesu, Mungu atusaidie kusahau yaliyopita. Watu wengi wanakuliwa na mambo imepita. Unaangalia jana, ukikutana na ndugu yako, kuliko muone ni mtu mpya leo, unaangalia nyuma alifanya nini. Na haya mambo ndio inamaliza watu. Siku kama hiyo Yesu akirudi, hautakuwa umemalizia vizuri. Kwa hivyo lazima tukimbie mbio ya wokovu tukiangalia yule ambaye alituita. Neno la Bwana itakwambia kwamba he is faithful, ni mwaminifu kumalizia ile kazi njema ameanza ndani yetu. Ameanza kazi njema ya sisi tuanze kukimbia tukimtarajia. Hata kwa jamii yako ukiona mambo imelemea, kimbia ukiangalia the crown. Haleluya! Sahau haya mambo, uangalie ile taji umewekewa na Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe. Because things are not becoming easy. Mambo mengi inaendelea ikiwa mazito, na sio ati sio hivyo, Biblia inasema ya kwamba in the last days hayo mambo itakuwa. Kwa hivyo ni vizuri sana kuangalia mbele, uache kuangalia nyuma. Na neno la Bwana inatuambia hivi, Wafilipi 3 mstari wa 13 mpaka wa 14 inasema hivi, "Brothers and sisters, I know that I have not yet reached that goal, but there is one thing I always do." Ati ndugu na dada zangu, najua kwamba bado sijafika mahali nimeitiwa, sijafika kuona hata ahadi zile Bwana ameniwekea, sijafika. Lakini kuna kitu moja mimi nafanya, forgetting the past and straining towards what is ahead, kusahau yaliyopita, haleluya, na kuangalia yale yako mbele yangu. Ni nini iko mbele yetu? Ni msalaba wa Yesu, haleluya. Unakimbia ukiangalia msalaba, ukiona msalaba unakumbuka kusamehewa dhambi. Hata ikiwa ulikuwa umekosewa, uangalie mbele uone msalaba, utaanza kufikiria kusameheana. Haleluya! Hata ikiwa ni magonjwa ilikuwa imeshika moyo wako, ukiangalia mbele utakumbuka neema ya uponyaji. Bwana asifiwe. Na neno inasema ya kwamba forgetting the past and straining towards what is ahead, I keep trying to reach the goal and get the prize for which God called me through Christ to the life above. Ati mimi naangalia, haleluya, naangalia huko mbele nikigojea taji ambayo Mungu ameniwekea. Hakuna kazi ambayo haina mshahara. Neno la Bwana hutuambia kwamba look, the Lord ameshika reward kwa mikono yake. Kuna ile reward Mungu anakuaga nayo. Kuna wakati kwenye maisha yetu unasikianga baraka ingine imekuja, unajua hii ni bonus. Haleluya. Ushawahi pata bonus ya Mungu? Yes, mimi nishawahi pata. Unaona you did not deserve it. But because ya ile kazi umefanya katika ufalme wa Mungu, sio ile kazi nimefanya kwa ofisi, hapana, ile kazi nimefanya katika ufalme wa Mungu, mahali nimeenda fellowship, watu wale umeombea. Sometimes you fast and pray, sometimes you are just praying, God, inua huyo mama, inua huyo mzee, rejesha hiyo jamii. Unaona Mungu sasa ameleta reward. Mimi lazima tuangalie mbele, na ikiwa kwa hapa asubuhi ya leo kuna mambo bado unang'eng'ana nayo iko nyuma, iachilie siku ya leo. Live a free life. Haleluya! Kaa maisha ya uhuru. Hata ikiwa umekwazwa na watu, wachana na wao, Bwana atadili na wao. Haleluya! Na ndio maana tunasema nowadays, najua a time has come, the servants of the Lord wameinukiwa wengi, na wengine hata ukisikia vile maneno inasema unajua hapana, hata ikiwa simjui huyu, hiyo si ya ukweli. Mwenye aliyewaita wacha awahukumu. Haleluya! Mwenye aliyeita mtumishi wake wacha amhukumu. Juu neno lake linasema ya kwamba in the last days false prophets will come. So it's not a wonder. Haleluya! Sio jambo la kushangaza if they have come. Wacha kama vile tumefundishwa asubuhi ya leo, mwenye ngano atakuja kujua vile atafanya na dhawani. Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningetaka tuombe ombi la kuachilia mambo nyuma. Mahali kuria ũhĩtĩirio wa mathenge ni gũtigania na kuangalia mbele. Haleluya! Tuangalie mbele at the crown of life ile tumewekewa na Bwana. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Tutaimba huu wimbo unasema mbele ninaendelea. Tumesema ni hymn Sunday. Haleluya. Na haleluya. Thank you, Jesus. Haleluya. Thank you, Jesus. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, Ambayo Bwana huachilia inakupigania. Oh yes, in the name of Jesus. Rakasheketaraba rikotarakayanda. Greater they who are with us. Makataraba, the heavenly army. Makatariba shada ndiyo inatupigania katika jina la Yesu, lakini inapigania wale ambao wanaangalia mbele. Oh yes, in the mighty name of Jesus. Orakasheke mazina, achilia ugomvi, achilia hasira, achilia bitterness, angalia mbele. Msalaba wa Yesu unasema upendo. Rakasheketaramazina, msalaba hausemi chuki, msalaba hausemi matusi, unasema forgiveness, unasema kusamehewa, unasema upendo, unasema kuvumilia. Oh yes, wale wakimbiaji wao huvumilia until they touch the finish line. Rakazeketaraba. Hata sisi we are looking ahead unto Jesus, who is the author of our faith. Maya kantariba babayanda rekema kantoriba shada, wacha kufinyiliwa na mambo ambayo umepita. Oh yes, in the name of Jesus. Just like the Lord has given us a new day. O ta ũrĩa Ngai atũhete mũthenya mwerũ, ametupatia siku mpya. Let everything be made new in the mighty name of Jesus. Wachana na ya jana, wachana na ya asubuhi. Be focused. Wewe ambaye unaamini Bwana, be focused in Jesus name. Oh ya kantariba baba yanda rekema kantoriba baba shanda, in the mighty name of Jesus. Oh hallelujah. Oh rakazeketarakanda rakosheketaramazai, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Oh yes, Jehovah. Kitabu za Zakaria 13 mstari wa kwanza inasema ya kwamba nayo siku hiyo kutakuwa na kisima kipya kitafunguka kwenye nyumba ya Daudi na wale ambao wanaishi Yerusalemu, ya kuwaosha na kuwatakasa. Haleluya! Dhambi zetu, kuna kisima, the fountain of the blood of Jesus, ambayo tukiingia ndani tunatakasika. Wapo unasikia kwamba bado unaangalia nyuma, ambia Bwana, nitaingia kwa kijito cha damu ya Yesu nitakasike katika jina la Yesu. Ambia Bwana, nioshe, nioshe alama za zamani, nioshe alama za zamani. Kuna watu bado they have the mark of their past, lakini rakazeketa rimakantorikozina, the mark of your past life. Oh, tell the Lord today, nioshe Baba, nikae bila lawama katika jina la Yesu, katika kisima, the fountain of the blood of Jesus. Oh yes, rabashakataramaganda rakosekitaramazina rikonteriko yandarabaganda, in the mighty name of Jesus. Yes, there shall be a fountain. Yes, in the house of David and those who live in Jerusalem, makatariko yanda, to cleanse them, to wash them, to make them new. The blood of Jesus. Hallelujah. Mwambie Bwana siku ya leo, nioshe lawama zote, alama zote za dhambi, alama zote za dhambi, alama zote za zamani, nioshe siku ya leo katika jina la Yesu. Na tukioshwa, we will run the race. Hallelujah. Tutakimbia hii mbio. Hallelujah. Rakasheketaramazina, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Kuna hii hymn inasema kijito cha utakaso, kwa sababu tunahitaji kutakasika. In the mighty name of Jesus, when we come to the house of the Lord, let us meditate on making our lives better spiritually. Kiroho tutakasike. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Na tukitakasika, hii safari tutaenda. Hallelujah. Hii safari tutaenda. Makatariba shanda ramazina.
Rekezeketarakanda. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, Jesus. Remakantaribashanda. Rekezeketarabakantaraba. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuosha humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuosha humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya na damu ina nguvu. Imeharibu uovu duniani humo. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu. Na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Yes, omba Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, nitakase mawazo, nitakase nia zangu, takasa moyo wangu, takasa kazi zangu Jehova, nifanye mambo ambayo inakuletea utukufu katika jina la Yesu. Hata watu wa dunia wakiniona wajue ya kwamba kazi ya msalaba imenifanyia kazi katika jina la Yesu. Tukitakasika tutaweza kwenda kupeleka injili nje, kwa sababu tayari tutakuwa tumeonja msamaha wa msalaba katika jina la Yesu. Orakasheketaramazai, the fountain of blood, the blood of Jesus Christ, it shall make us whole. Itatutakasa. Bora tutukubali, bora tutukubali ya kwamba inatakasa, ya kwamba inaosha. Oh, katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Rakasheketaramazai. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We give you glory and honor in Jesus' mighty name. Wacha tuombe pamoja. Mungu Baba, asante kwa wema wako, asante kwa kutupatia nafasi mbele zako Bwana. Siku ya leo tunaomba utakaso, tunaomba Bwana mawazo yetu, nia zetu, chochote kile kinatuhusu.
Jesus Christ, with long life, the Lord will satisfy us that we may live to declare his goodness and mercies all the days of our lives. In Jesus' mighty name.